Bali wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni ambayo mko mnaiona hapa. Basi tuanze pamoja na mwisho wa video hii tutakwenda kujaribishia gauni yetu hii, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel hii ili usiendelee kupitwa na masomo yanayokuja. Asanteni, tuanze pamoja.
Basi wapendwa, kama mnavyoona, tutakwenda kuanza kukata kipande chetu cha juu ambapo kifua chetu ni 40, tumbo letu ni 34 na bega ni 8 ni 16. Kwa hiyo tumepima shingo yetu yenye urefu wa 6 kwa kipande cha mbele na urefu wa 4 kwa kipande cha nyuma. Kwa hiyo nimetengeneza hapa V kama inavyoonekana, na kwa hapa nimetengeneza shingo ya V. Na upana wa shingo yangu nimeweka inchi 3, kisha nikapima bega ambayo ni 8, nikashusha nusu inchi nikaunganisha kuja sehemu ya shingo, na pia nimepima inchi 8 kwa ajili ya kwapa na nikaangalia katikati ya mstari wangu wa kwapa nikatoa nusu inchi kwa ajili ya kipande cha mbele. Nimepima kifua changu 10 nikaongeza na inchi 2 za kushonea, kisha nikapima 8.5 ambayo ni ya tumbo, nikaongeza inchi 1 ya dati na inchi 2 za kushonea. Baada ya hapo nikapima inchi 4.5 sehemu ya dati. Kwa hiyo tutakwenda kukata namna hii. Kwa kipande chetu cha mbele kitakuwa hivi na vipande vyetu vya nyuma vitakuwa hivi. Nimekatia laini, hii ni laini ya vipande vya nyuma. Kwa hiyo nitakwenda kushona laini na laini na kitambaa kwa kitambaa. Yaani hichi ni kipande changu cha mbele, nitakwenda kukiunga na vipande vya nyuma, sehemu ya bega na huku pembeni. Lakini pia pembeni unaweza ukapaacha, unaweza ukaamua mwenyewe ili kama ikitokea nguo imembana mtu uweze kuirudishia bila usumbufu. Lakini mimi nitakwenda kuunga huku na huku pia nitakwenda kupaunga, na nikipenda nitaunga na huku au nitapaacha, nitaonyesha. Na pia line hii ni line ya kipande cha mbele, nimekata kama kitambaa chetu tulivyokata, hiki cha nyuma na hiki pia ni cha nyuma. Kwa hiyo pia nitakwenda kuunga sehemu ya bega na pembeni. Okay, wapendwa, kama mnavyoona nimeunga kipande changu cha mbele na vipande vya nyuma kwa pamoja, sehemu ya bega, na nimeweka dati kama kawaida namna hii, na pia line nimefanya hivyo hivyo, unaweza kuona hapa. Hii ndio line yetu na yenyewe nimeshona hivyo hivyo. Kwa hiyo kifuatacho hapa nitakwenda kupima shingo yangu, niko na shingo ya ngapi? Nitapima namna hii. Nitapima ya mbele peke yake. Kwa mbele nina 6.5, nitapima na kwa nyuma. Sehemu ambako hapa hivi ndio zipi yetu itakapoanzia. Kwa hiyo shingo yetu inaishia hapa. Kwa mbele pia nitapima, niko na 5.5. Kwa hiyo nitakwenda kuanza kukata. Nitakunja namna hii kama ambavyo nimekunja mimi hapa. Baada hapo tutakunja tena mara 4 namna hii. Baada ya kukunja hivi, unatakiwa ujue upana kwa sehemu ya bega unataka uwe ngapi. Kwa mfano tukiangalia hii sehemu ya bega kwenye kipande chetu hiki cha juu, Unaweza kuona kwamba sehemu ya bega tuko tuna 5. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukaiweka hiyo 5 au ukazidisha. Kwa mfano mimi hapa nataka iwe kwenye 7 au 8 hivi. Okay wapendwa, hapa hivi nimefumua, lakini nimekata hiyo sehemu ili siwachanganye. Kwa hiyo nimeshaunga sehemu ya bega vizuri, na tunapokwenda kutengeneza hivi vipande vyetu vya sehemu ya shingo tunakunja kama soro namna hii. Tutapima kipande cha mbele tuliona ni 6.5, halafu cha nyuma tukaona ni 5.5. Kwa tutatumia ile 6.5 ya kipande cha mbele, tutaweka 7.25 na ya kushonia huko huko. Shingo yetu ikumbukwe imepinda kidogo, au unaweza ukaamua ukachukua kabisa shingo ukaweka kipande chako hapa cha mbele ambacho ni hiki hapa, naona, ili iweze kutengeneza shingo ya V kama ambavyo iko hapa. Hapo haijatoshea, ngoja niwekee kwa hii sehemu ili nipate na sehemu ya kushonia namna hii. Achana na huu mstari, mstari tunaokwenda kutumia ni huu hapa. Kwa hiyo kipima hapa tuna 7.25 hapa hivi. Baada ya hapo, kwa huku unaweza ukaamua mwenyewe uweke ngapi. Kwa mfano sehemu ya bega yetu tumesema ni 5, yani hii hapa hapa hadi hapa ni 5. Kwa hiyo unaweza ukaamua kuweka hiyo 5 au ukazidisha. Kwa mfano mimi nitakwenda kuweka 8.
Kutana na David Minja.
Nitakwenda kuweka 8 namna hiyo, halafu nitalinganisha kutoka hii sehemu kuja hapo kwenye hiyo 8, kisha nitakwenda kukata namna hii. Hiki ni kimoja, kitakuwa hivi. Nitakwenda kukata kingine cha pili mpaka viwe vinne. Baada ya kukata vipande vyetu vinne namna hii, nitakwenda kuvigundisha na stifu. Viko vinne hapa. Okay, nimekazia na stifu vipande viwili, halafu hivi vipande vingine nimevinyosha tu vizuri. Kwa hiyo nitakwenda kushona hii sehemu, nitashona kwa huku, nitashona huku, nitashona mpaka huku. Na hiki kipande cha pili pia nitakwenda kushona hivyo, nitakwenda kuweka hapa, alafu nitashona kuanzia huku mpaka hii sehemu. Kama mnavyoona wapendwa, nimegeuzia vizuri upande ambao kuna stifu ndio hapa ambao ndio utakao kaa juu. Kwa kifuatacho hichi ndio kipande chetu cha juu. Utakwenda kushona kwa hapa. Utaweka hii sehemu, utashona mpaka mwisho. Lakini pia ikumbukwe kipande cha nyuma tulipaswa tukipunguze kidogo kwa sababu ni kifupi. Kwa hiyo kwa hapa tulitakiwa tupunguze kama inchi 1 au ngapi kulingana na kipande chetu cha nyuma, shingo ya nyuma iko ina ngapi, tungepunguza hivi. Lakini sio mbaya. Kwa hiyo nitakwenda kushona kutoka hii sehemu mpaka hapa mpaka hii sehemu. Na upande wa pili pia nitakwenda kushona hivyo, nitashona kuanzia huku mpaka mwisho. Lakini hapa unahakikisha unapapanga vizuri. Na baada ya hapo nitakwenda kushona laini yangu kwa juu. Yaani nitakwenda kuianzia hapa kati, nitashona mpaka mwisho. Alafu nikishamaliza nitaingiza kwa humu ndani, halafu nitakwenda kushona pia sehemu ya mkono, nitashona huku mpaka mwisho. Okay, wapendwa, kama mnavyoona nimeshona kama nilivyoelekeza na sehemu ya mkono pako hivi, naona. Kwa hiyo nimenyosha hapa juu na iko inaonekana hivi kama ambavyo iko inaonekana hapa sehemu ya shingo. Kwa hiyo iko hivi kama ambavyo mko mnaona hapa. Kifuatacho nitakwenda kuunga huku pembeni kwa ndani kama kawaida. Halafu nikishaunga pembeni, kipande changu cha chini cha solo nimeshakikata kwa sababu solo nimeshafundisha mara nyingi tu. Kwa hiyo kama unapata shida jinsi ya kukata solo, utapitia video za nyuma utakwenda kujifunza. Nimeweka na mfuko, nimeweka na mifuko ambapo nimeshuka inchi 2 kutoka hapa nikaweka mfuko. Kwa hiyo nitakwenda kubandika na kipande changu cha chini kwenye hii gauni yangu, na gauni yangu itakuwa imekamilika.
Na somo letu litakuwa limeishia hapa. Kama kuna swali lolote, basi usisite kuuliza. Asanteni.